E bwana, Ebeneza Seminary, shule ya idara ya vijana, wanafunzi wana uwanja mkubwa sana wa michezo. Yaani wana bonge la uwanja, njoo kuonyesha. Come, come, come. Njoo, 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 njoo kuonyesha. Wana bonge la uwanja, just imagine from there. Kutokea kule kote hapa, kule. Wana uwanja wa volleyball ule pale. Very classic uko pale. Kwa hiyo kwenye swala michezo hatuko nyuma, yani hatuko nyuma kabisa. And we are doing good. Yani tunafanya vizuri. Kwa hiyo yale mabonanza yote tunafanyiaga hapa. Uwanja mmoja mzuri sana. Hapa kuna siku nimekuja hapa nikakuta linapigwa ball. Oho. Na bwana, hawa vijana wana talent bwana. Wana talent sio kwa kawaida. Na hapa nakupeleka kwenye dispensary yetu ya Ebeneza Dispensary. Unajua hii Ebeneza ni kama compound hivi kubwa, au sijui nitumie lugha gani? Ni kama center ya CAs. Kwa hiyo vijana wote wa CAs taifa, hii ndio center yetu. Kwa hiyo unapokuja hapa Ebeneza, kila kitu ni Ebeneza. Ndio maana hapa kuna shule hii ya sekondari inaitwa Ebeneza Seminary. Lakini mwezi wa 7 tuna shule ya msingi tunaanza kujenga kule, inaitwa Ebeneza Primary School. Tuna zahanati ambapo nakupeleka sasa hivi. Ile kule inaonekana, unaona majengo ile ya blue blue kule, ile zahanati yetu, midude yetu ile ya idara ya vijana. Sisi ndo CA sasa. Hebu jipige kifua hivi kama mwana CA. Jigonga kifua hivi mara mbili kama ni mwana CA. Niko na Elisha nyuma ya kamera, mtaalamu wa mambo haya ya kamera. Mashamba yote haya ni mashamba ya Ebeneza, ni mashamba ya idara ya vijana. Muona huko kote huko. Na bwana kuna mahindi. Kuna mahindi naona msimu wake sasa hivi yashaanza koma. Kwangu nikutafutie hindi moja. Nikutafutie hindi moja. Yako mengi lakini mimi nikuonyeshe moja. Unaona vitu hivi? Vitu hivi. Mahindi haya. Unaona haya? Sio kasema oh watoto wanakula nini? Wanakula mahindi yaliyonyoka. Umeona rangi hiyo? Umeona rangi la hindi? Chana mahindi ya Dar es Salaam yale, sijui mahindi wanakula mahindi ya Kinondoni. Cameraman, uonyeshe hiyo. Umeona hiyo? Made in Ebeneza. Kwenye compound zetu tuna mashamba yetu hayo, mashamba ya Ebeneza. We, sio mchezo. Sio mchezo. Haya ndio mashamba yetu, mashamba ya idara haya. Bwana, niko shambani. Hili ndio shamba la idara. Idara ya vijana linapatikana hapa Ebeneza Seminary. Na haya mashamba yanatenganisha kati ya Ebeneza Dispensary na Ebeneza Seminary. Bwana, hii ndio compound ya Ebeneza. Hii eneo lote ni center ya Ebeneza. Ukisikia Ebeneza tujue ni niko na Elisha nyuma ya kamera, mtaalamu wa mambo haya ya kamera. Mwadude mbele ile. Hapo ndo dispensary yetu ya idara ya vijana. Bwana, wewe kama kijana hebu jipige kifua hivi mara tatu kifuani. Sema najivunia kuwa kijana. Bwana, viongozi wetu wana maono sana. Hawa viongozi wetu wa taifa tuendelee kuwatia moyo tu. Tukikwambia toa la kishanuru, toa la kishanuru. Kuna mavitu yanajengwa huku. Njoo nikuonyesha dispensary sasa ya idara ya vijana. Mimi nimefunga safari kutokea huko kilomita zaidi ya 900, 1000 nimekuja hapa Ebeneza. Nimekuja tu kukuonyesha nini kinaendelea hapa. Maana unajua ukikaa huko wapi sijui na Njilinji wapi huko, unaweza kuona kama idara iendi hivyo. Yaani idara inakimbia, moto wa msho unaonekana, Roho Mtakatifu anaonekana, watu wanaokoka, lakini still miundombinu inajengwa. Vitu vinajengwa. Sasa sijui nionyeshe huku kwanza. Njoo nikuonyeshe huku kwanza. Njoo nikupitishe huku. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo. Hii ni dispensary yetu ya idara ya vijana. Inaitwa Ebeneza Dispensary. Na sasa kwa sababu tupo kwenye eneo la hospitali, Naomba niongee taratibu, njoo nikuonyeshe. Njoo taratibu nikuonyeshe. Inafanya kazi. Inafanya kazi. Hapa tulikuja mwaka juzi, palikuwa hapana hata hospitali, ilikuwa ni maono tu. Ndani ya mwaka mmoja tu ngoma ikasimama hii hapa. Just uonyeshe mazingira yalivyokuwa masafi. Uonyeshe mazingira yalivyokuwa masafi, clean. Clean. Mazingira safi. Hospitali ya idara ya vijana. Sio mchezo wewe. Dispensary, zahanati. Narudia tena, zahanati. Zahanati ya idara ya vijana. Unaelewa wewe? Njoo kuonyesha. Tuwaombee viongozi wetu bwana wa taifa, wanafanya kazi, tuwasapoti. They are doing a good work. Wanafanya kazi nzuri sana. Nzuri mno. Njoo nikuonyeshe. Njoo hapa. Let me show you something. Njoo kuonyesha sasa. Njoo hapa. Njoo hapa. Come on, come on, come on, come on. Come on, come on. Unaona? Sasa hapa ndo Ebenezer Dispensary. Hii ndo zahanati yetu idara ya vijana. Ehe. Kama ulikuwa hujui au unaonaga tu kwenye picha, sisi tumefika live. Hii ndio zahanati yetu ya Ebenezer Dispensary. Inapatikana hapa Iringa, yani pembeni kidogo tu mwa shule yetu ya Ebenezer Seminary. Na dispensary imeanza kutumika miaka michache nyuma, nadhani miaka miwili hapo nyuma imeanza kutumika, na imekuwa msaada mkubwa sana kwa wakazi wa kijiji chote hichi. Nilimeambiwa walikuwa wanatembea kilomita nyingi sana kutafuta dispensary, kutafuta zahanati. But mara baada ya ujio wa zahanati hii imekuwa msaada mkubwa sana. Yaani imekuwa msaada mkubwa mkubwa mno. So tukisema tunafanya, tunafanya kwa vitendo. Yaani tunafanya kitu tunafanya kwa vitendo. Na kwa kweli mimi ninamshukuru sana Baba Askofu Dr. Barnabas Weston kutoka mbali. Huyu baba bwana amekuwa kioo cha idara zote. Idara zote zinamtazama yeye na uongozi wake. Yule mzee ana maono makubwa sana, makubwa mno. Na sisi kama idara tunafuata. Ndio maana viongozi wetu wa CS taifa nao wanafuata maono hayo. Simuona mavitu makubwa yanatokea. Muona ile imeandikwa pale Ebenezer Dispensary. Excellent care and more. Sio mchezo. Kwa hiyo hapa zinapatikana huduma zote.